Adabu, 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 online, online. Gettable, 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 online.
Mchezo wa UEFA Champions League robo fainali ya pili ambao umekutanisha Atletico Madrid dhidi ya Barcelona katika uwanja wa Riyadh Metropolitano, ambao mchezo ulikuwa wa katashika nguo kuchanika baada ya filimbi ya mwamuzi Clement Turpin dakika 90 mchezo ulihitimika kwa Barcelona kushinda 2-1, lakini kwa aggregate Barcelona alitolewa kwa mabao 3-2 baada ya Atletico kuongeza goli moja kwenye mchezo wao wa marudiano. So mchezo huu ulikuwa na controversy nyingi sana, watu wengi walizungumzia mengi kuhusiana na masuala mazima ya maamuzi ya Clement Turpin, wengine wakisema kwamba Barcelona alikuwa anastahili kupewa penalty, wengine walikuwa wanalalamikia red card ambayo alipewa Eric Garcia ambaye alimchezea Alexander Sorloth. So kila mtu alikuwa anazungumza kwake juu kile ambacho kimehappen kwenye mchezo wa UEFA Champions League, lakini kuna mengi sana ambayo watu wengi walikuwa wamefumbia macho na alihappen katika mchezo huo, ikiwemo tukio zima la uongo wa Diego Simeone. Nikisema uongo, wengi wanadhani kama kuna kitu hakipo sawa, lakini ni uongo wa Diego Simeone. Katika press conference ambayo Diego Simeone alikuwa anazungumzia juu ya mchezo huu, alisema kwamba hatoshambulia hata kidogo, bali yeye atakuwa anajilinda mwanzo mwisho. Swali la mwandishi ilikuwa utaweza kucheza vipi dhidi ya offside trap ambayo huwa anaitengeneza Barcelona chini ya kocha Hans Flick, lakini Diego Simeone akasema kwamba ya nini sisi tushambulie? Ya nini? Mwandishi akamuuliza unamaanisha nini? Akasema sisi hatutoshambulia hata kidogo, kwani mwanzo mwisho tutazuia kuwazuia Barcelona wasipate bao. Lakini kwa falsafa ambazo ameziongea na kile ambacho kimekwenda kuonyeshwa kwenye uwanja pale Riyadh Wanda Metropolitano kilikuwa ni tofauti. Atletico Madrid japo dakika 10 za mwanzoni Barcelona ilikuwa inaonyesha uhai wa kutafuta bao la uongozi na Atletico akawa anajitahidi kulinda, lakini hatukuona ile defensive termination ama defensive pressure ya Atletico Madrid ikiwa inaonekana. Makosa mbalimbali ya beki Clement Lenglet ambaye tunajua ni beki mzuri sana, ameshacheza Barcelona na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Lenglet kuna baadhi ya vitu anavifanya ili kutengeneza mazingira mazuri kwa Barcelona wapate ushindi kwenye mchezo huo, lakini hatuwezi kufumbia juu ya uwezo wa Juan Musso, golikipa huyu ambaye ni msimu wake huu akiwa anakipiga Atletico Madrid. Tunakumbuka Musso alishinda taji la Europa League akiwa na Atalanta misimu miwili iliyopita na baada ya hapo akajiunga na Atletico Madrid kama kipa namba mbili ama backup goalkeeper ambaye alikuwa anamsaidia Jan Oblak. Na Jan Oblak baada ya kuumia, Musso akapata nafasi ya kucheza na kwa kweli ameweza kumwaminisha kocha Diego Simeone kwamba yeye anaweza kuwa kipa namba moja wa Atletico de Madrid. Na hata hivi karibuni Jan Oblak amerejea kutoka kwenye majeraha, lakini bado kocha Diego Simeone ameonyesha imani yake kwa golikipa Musso ambaye anaendelea kumpatia nafasi ya kucheza na amemwamini baada ya Jan Oblak kucheza mchezo wa Sevilla na kupoteza kwa mabao 2-1, mchezo wa marudiano dhidi ya Barcelona, mchezo mkubwa ambao wengi walitarajia kumwona Jan Oblak akirejea golini, lakini kocha Diego Simeone akamwamini Musso kuanza golini, na watu wanasema kwamba Musso huenda akamchallenge hata Emiliano Martinez pale katika kikosi cha Argentina kuelekea World Cup, maana ameweza kumchallenge Jan Oblak na anaweza kupa nafasi kama golikipa namba moja Argentina, kama kocha wa Argentina atampa nafasi Juan Musso. Haikuishia hapo, kulikuwa na bato kubwa sana Lamine Yamal ambaye alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa. Watu wanasema Lamine Yamal anakumbusha watu ile prime Messi ambaye alikuwa na uwezo wa kuwachukua wachezaji watatu ama wanne kwa wakati mmoja. Of course umeona Yamal akiwa anafanya vizuri pia katika mchezo huo, amefanya dribbling za maana, lakini ile 1v1 ambayo anahitaji kuonyeshwa na Diego Simeone kama alivyoongea kwenye press kwamba natarajia Diego Simeone atampanga na mtu 1v1 kwamba amkabe, lakini haikuwa hivyo, na watu walikuwa wanaenda wawili mpaka watatu kumkaba Lamine Yamal, na of course dogo anajua mpira, miaka 18, the way anafanya vile katika uwanja mkubwa, hasa uwanja wa away wa Riyadh Wanda Metropolitano, kwa kitu ambacho wakifanya ni kikubwa sana, dribbling zile, kufunga bao na kulevo.
Ile idadi ya mabao kama mchezaji mdogo kabisa kwa kufikisha mabao mengi, akifikia rekodi ya Erling Braut Haaland ambaye sasa hivi yuko Manchester City, na rekodi hiyo Haaland alifanya akiwa na RB Salzburg. So vitu vingi sana vimehappen kwenye huo mchezo. Tusisahau pia Ademola Lookman ambaye tunajua sasa hivi amekuwa sana kimpira tofauti na miaka iliyopita. Ademola Lookman wa Fulham, wa Everton, tofauti na huyo sasa hivi ambaye tunamuona hapa akiwa na Atletico Madrid au yule ambaye alikuwa Atalanta. Sasa hivi ni Ademola Lookman yuko matured sana kwenye soka, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Lookman asichukuliwe poa, kwani alichokuwa akifanya Lamine Yamal hata Lookman pia alikifanya kwenye mchezo huo. Tumeona Lookman alikuwa amefunga bao katika mchezo huo, na bao ambalo lilifanya Atletico Madrid wapate ile ahueni ama ile pressure ipungue, kwa sababu hata baada ya ile goli tumeona hata Diego Simeone alikuwa anawaambia wachezaji wake, mtulieni sasa, punguzeni munkari, tucheze mpira, tuache masuala mengine ya pressure, kwani Barcelona wanazidi kuja. Kingine na kikubwa zaidi kwenye mchezo huu, wengi sana wanatamani kukisikia ni maamuzi ya referee Turpin. Of course kwenye ranki za FIFA Clement Turpin ndio refa namba 1 duniani kwa sasa. Kwenye ranki za FIFA yeye ndio referee namba 1 duniani, na tusishangae hata kuona fainali ya World Cup Turpin akapewa na kuichezesha tena kwa uzuri kabisa. Wengi wanasema Turpin amefanana na Trossard, mimi pia nathibitisha hilo, ni kweli amefanana na Trossard, lakini hawana udugu wowote. Turpin bwana, kwenye maamuzi yake ambayo alikuwa akiyafanya, of course ni referee ambaye unatamani kumuona uwanjani, the way anafanya mambo yake, maamuzi yake, the way yupo calm, yani ametulia sana kwenye kufanya maamuzi yake, the way ana handle pressure za wachezaji, the way ana handle pressure za VAR. Of course macho yake peke yake ni video assistant referee. Unaona hata maamuzi ambayo anayafanya, wewe mwenyewe ukimtazama unasema yes, huyu jamani referee kweli kweli. Matukio ambayo Barcelona alikuwa wanaamini kwamba wamenyimwa penalty, of course ilikuwa tukio la Dani Olmo ambaye alifanywa foul kwenye boxi, lakini referee akasema hapa hakuna penalty itakayotolewa. Lakini baadaye Eric Garcia alifanikiwa kumchezea foul Alexander Sorloth ambaye alikuwa katika advantage ya kufunga bao. Unajua kuna chance ambazo zikitokea zile mchezaji anakuwa na asilimia 90 au 85 kwenda kufunga bao, na ukimchezea foul kwa nyuma maana yake ni straight red card, hakuna mbadala zaidi ya hiyo. Lakini Turpin alitoa yellow card na baadaye akahitaji maelezo kutoka katika chumba cha video assistant referee na kumwambia kwamba naye akatizame mwenyewe kwenye hiyo video. Baada ya kujiridhisha, akaenda kutoa red card kwa Eric Garcia ambaye alitoka kwa hasira sana, sijui ile jezi ambayo alitupa pale katika ngazi za uwanja kama alichukua walitupa ili watu waipite nayo. Sawa, baada ya hapo watu wakakumbushia pia kipindi kile wakati Barcelona na Chelsea ya Drogba ile ya moto sana, na Barcelona anafanikiwa kumtoa Chelsea, lakini Chelsea waliamini kwamba walinyongwa kwenye huo mchezo, kwani Drogba alilalamika sana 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 kwenye huo mchezo, na wengine wanasema kwamba this is karma, kwamba kinachotokea kwa mwenzako siku yoyote kinaweza kutokea kwako pia. So kimetokea pia katika uwanja wa Riyadh Metropolitano. Diego Simeone anafanikiwa kufika hatua ya nusu fainali, anakwenda hatua hiyo akiwa ana hope na imani ya kwamba timu yake sasa hivi iko vizuri, kikosi chake kiko poa, na of course ukiangalia kikosi cha Diego Simeone kina wachezaji ambao masinia sana kwenye michuano hii, masinia sana kwenye hatua hizi, lakini kuna wachezaji ambao wanatamani na wana hamu ya kufika mbali zaidi. Mtu kama Ademola Lookman ameshachukua Europa League, ameshatangazwa kama mchezaji bora wa Afrika, so anatamani kufanya vitu ambavyo hata Mo Salah aliwahi kuvifanya kama kuchukua kombe la UEFA Champions League katika fainali. Hakitokuwa kitu rahisi, kwani timu ya PSG nayo imefuzu kwenye hatua ya nusu fainali ikiwa imemtoa Liverpool. Liverpool ambayo ni tia maji tia maji sana, Liverpool unga sana sasa hivi. Liverpool haina kile kitu ambacho tulikiona katika mchezo wa Liverpool dhidi ya Barcelona, ambayo Liverpool anakufa chuma 3-0 pale Camp Nou, anakwenda Anfield na kupiga chuma 4 na mchezo unaisha Liverpool akifuzu hatua inayofuata. Liverpool ametolewa kwa aggregate ya mabao 4-0, yani ndani ya michezo miwili ambayo Liverpool amecheza na PSG amefunga goli 2 away, amefunga goli 2 home. So PSG amefunga Liverpool michezo yote bila hata kuruhusu goli. Ni kitu cha aibu sana, na huenda kocha Arne Slot Akaaga hivi karibuni baada ya matokeo haya. So ni vingi ambavyo vimehappen, lakini kuna michezo ambayo inakwenda kuchezwa hivi karibuni, na siku ya leo tunaenda kucheza mchezo wa Real Madrid dhidi ya Bayern Munich, au niseme Bayern Munich ambayo yuko nyumbani Allianz Arena anakuja kumkaribisha Real Madrid, na mchezo wa Arsenal dhidi ya Sporting CP, Arsenal akiwa uwanja wa Emirates anawakaribisha vijana wa Kireno, vijana ambao walikuwa kipindi hiki wanafundishwa na kocha wa viwango Ruben Amorim. Matokeo ni yapi? Andika kwenye comment hapo ili tujue. Mimi naitwa Ali Adabu.
Adabu, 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 online, online. Gettable, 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 online. Adabu,